Kwanza tushukuru teknolojia ambaye sasa imetuwezesha kufanikisha mambo mengi ya kimsingi kwa urahisi, na TCRA kulichukulia ile umuhimu wa kuondokana na habari ya kufuatana maofisini, kubeba makaratasi, kusafiri umbali mrefu, na sasa tunafanya application kupitia moja kwa moja online na tunapata leseni, kitu ambacho mwanzoni jambo lilikuwa la kuchukua wiki moja, sasa hivi unaweza kulifanya kwa malisali moja. TCRA wanakuwa washa approve na washa kutumia control number, unalipa tayari unapata leseni. Sasa hivi online au social media ni ajira, ni biashara, lakini pia ni ajira. Kwa hiyo tutegemee kuona vijana wengi wakiendesha maisha yao kupitia hizi platform. Kwa hiyo mimi nahamasisha na nashawishi vijana, kama tumeamua kutumia digital kama sehemu ya economy empowerment kwa vijana wetu, basi vijana wakate leseni, kwa sababu ukikata leseni unaepuka na mambo mengi sana. Sheria zilizowekwa kupitia digital, usipokuwa na leseni utakuja ujilaumu bure, na utaona kama serikali haina nia njema kwenye namna ambavyo ya kutaka kuwawezesha vijana. Lakini kipekee serikali kwa sababu imeweka njia nyepesi ya kuapply leseni kupitia mtandao, maana yake nini? Ni wewe tu kuwa na vile viambata ambayo ni kitambulisho cha NIDA, kwenda na TIN number, basi unaomba unapata, na ukishapata unakuwa huku kufanya kazi. Kwa bado tunaishukuru TCRA kwa kutengeneza huu mfumo. Kuna hadha kubwa sana imeondokana kutokana na huu mfumo.